Pata kupitia mtandao wa YouTube. Naitwa Mchungaji Pastor Kiongo, nachukia dhambi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Katika kazi hii ninaifanya kwa bidii sana, nikijua ya kwamba kuna malipo ambayo ni ufalme nimehaidiwa na Bwana, na najua kitu kimoja, ya kwamba nitakapotoka katika dunia hii kuna mambo mema ambayo Bwana ameniandalia. Amen. Sasa ukishare, niambie umeshare. Na wale bado hawajachukua zile baji zao za Top Fan, enda hapo uchukue baji yako ya Top Fan, because all of us, I believe and trust we are top fans, na utabarikiwa na Bwana na atawatenda mambo mema. Shika simu yako ushare. Mimi yangu watching party sijui ilienda wapi. Nilikuwa na host watching party, na kuna simu zingine nasikianga ziko na watching party, yangu haina. Kama yako iko na watching party, Roho Mtakatifu wa Mungu akikusaidia utaweza kufanya hiyo watching party. Kama haina, utaweza kushare pia, utaweza kualika rafiki yako. Pengine siku ya leo ndiyo siku ya kubadilika kwake. Jina la Bwana likatukuzwe. Pengine siku ya leo ndiyo ile siku Mungu amepanga neema na utukufu na kubadilisha mambo yote ambayo yamekuwa masumbufu, yamekuwa yamemfunga. Na kupatia hivyo dakika moja tu uweze ku invite your friend, uweze kushare na utabarikiwa. Na pia mjiandae, tutakapokuwa tunamalizia nitaweza kuongeza mtu kama siku ya jana atakaye tumalizia kwa neno la maombi. Haya, fungua Mathayo 28 mstari wa 2. Katika maisha haya tunayoishi, pengine kuna vifungo vingi ambazo zimekuwa zikikufunga kuendelea, lakini nataka nikwambie mwaka huu tulisema ni mwaka wa kufunguliwa. Katika magonjwa unafunguliwa, kohara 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 tunafunguliwa. Kwaga kohika, that curtain which is covering you tunaiondoa. Kukosa kuoa, that curtain malaika anaiondoa. Pastor Kiongo hana uwezo wa kuiondoa. Winigige, God bless you, karibu. Jason, karibu sana Jason Ndirangu. Sina uwezo, lakini nataka nikwambie kuna mambo mengine ambayo mwanadamu hawezi akaifanya. Inabidi kuamrishwe malaika, inabidi Mungu amuamurishe Yesu Kristo ajilete, na ataingia na atakuja. Walishika Yesu wakamuua, wakaenda wakamuweka kwenye pango. Na kama wanadamu waliweza kumshika Yesu wakamuweka kwenye pango na wakafunga na jiwe, inawezekana pia katika maisha yetu kuna mahali iliwekwa kwenye pango na ikazuia. Nataka kunena kuhusu kuondoa jiwe, unielewe. Wewe ni mrembo sana, una qualities za kuolewa, lakini mpaka leo wale wote wanakuchumbia ni mchezo tu, wanataka tu mchezo ya kukupapasa papasa matiti, kwenda na wewe wakutumie, wakuharibu sura yako uharibike, alafu all of a sudden usikie wameoa. Nataka nikwambie kitu kimoja, mwaka huu hakuna hata mmoja atakaye papaswa matiti na kutumiwa. Nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio wa kũhihinywo nyondo, tondũ nĩ twacirutire tũkĩne caitani, tũkĩrekereria mũndũ wothe ahihinyagwo nyondo nĩ mũndũ wothe ekwenda. Gĩthũri gĩaku rĩu ũkĩige, tondũ mbathia yothe ĩkũrigicĩte, ihiga rĩothe rĩaigĩtwo harĩa ũrĩ rĩkahinga, ndũkae kuma ũkahike, nĩ rĩkwehera. Mawe ya kila aina, maana watu wengi tumeishi katika mawe, tumeishi katika kufungiwa. There are somewhere, kuna mahali tuliwekwa. You are so beautiful to lack a husband. You are so strong, hardworking man to lack someone you can marry. Praise the name of the Lord. Yani ulikuja ukawekwa, urembo wako ukawekwa katika shimo, kibali chako kikawekwa katika shimo na kikafungiwa na mawe, na wewe hauwezi ukaona mawe.
Iliyokufunga, isipokuwa malaika atumwe avirikishe lile jiwe, aliondoe, so that you can meet your man, you can meet your woman, you can meet your angel. Rekayanda babosheke. Any spirit inafunga your contract, any spirit ambayo ilifunga kupata vyeti, makaratasi, mwaka huu kuna watu watapata their papers and they will come back Kenya to their families, wawasalimie na warudi. Kuna jiwe limeondolewa ambao ulienda Ulaya, jiwe ikaweka mbele yako, ikawekwa mbele yako. By the way, let me tell you, na nitasema round and clear, na nitasema kwa sauti, mara hii pazia yote inapotolewa, kuna malaika Mungu anaamrisha atakayeikalia. Hakuna mtu hata mmoja atakaye dhubutu kurudisha hiyo pazia juu ya maisha yako. Akuwe ni mchawi, hakuna mchawi aliye juu ya malaika. Akuwe wangwana, hakuna wangwana aliye juu ya malaika. Hata wakienda kule kwa Karumanzira, mahali wanaenda kusema aya dafra dafra kaya matu mtambo wa chuma, hakuna, haiwezekani. Malaika ambaye tulipewa tarehe 1 mwaka huu, malaika huyo ni mara ngapi tumesoma kuhusu malaika mwaka huu? Na leo nakupatia kuhusu huyo malaika, na nitakupatia kuhusu watu wawili waliowekwa kwenye pango na Mungu akaamurisha, mtoe haya mawe watu wangu waone mbele. Inawezekana maisha yako yamekufa, inawezekana umekata tamaa, inawezekana umekata mwelekeo. Mwaka huu kuna pazia inatolewa. Tutigotuika atomiki in Jesus name. Mathayo 28 ndio kitabu cha mwisho cha Mathayo, hakuna chapter ingine. 28 is the last chapter of Matthew. 28 mstari wa pili. Kama umefika hapo niambie nimefika nisome. If you are there, kama umefika hapo niambie umefika nisome. Reka yanda babosheke. Thank you the Holy Spirit of the Lord. Asante sababu uko nasi, unaandamana na sisi, unatupeleka kwa hali ambayo Bwana umepanga tukaenende nayo. Roho wako anza kufungua watu, anza kutoa majiwe yote yaliyowekwa katika biashara zao, waliowekwa katika kontrakti zao, waliowekwa katika ndoa zao. Hiyo jiwe iliyowekwa ndoa zako ikazambaratika, as from today, ndiposa nimeanzia na kukuombea Mungu akupe nguvu ya maombi, maana jiwe litakapoondolewa, kile ambacho kitakusustain ni maombi, maana malaika hukaa na karibu na mtu ambaye ni muombaji. Asante wale wanasema nimefika, nimefika, nimefika. Sawa, wacha tusome. Maandiko yanasema mstari wa pili, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi kwa sababu ya malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Kutakuwa na tetemeko katika maisha yako, kutakuwa na tetemeko katika familia yako, maana ambaye ameshuka sasa ni mtu ambaye hajazoea kushuka. Na ushike vizuri, wakati utakaposikia kumekuja a certain shake up in your life from today, ujue ya kwamba hiyo shake up inakuja na baraka, inakuja na kuinuliwa, inakuja na kubarikiwa, inakuja na opportunity, inakuja na your husband, inakuja na your wife, inakuja na contract, inakuja na utajiri, inakuja na shamba. Kukasikika tetemeko ambalo mbeleni halikuwa limesikika tena. Lile jambo ambalo linatendeka katika maisha yako ni jambo ambalo halijawahi tendeka tena. Listen, listen. Lile jambo linatendeka katika ndoa yako, ile ambayo iliharibika, katika watoto wako, wale wamegeuka kuwa kilio kwa familia, wamekuwa kuwa kitu mbaya katika kijiji. Kuna tetemeko linakuja na mtalisikia. Benyox Van Vika, kuna tetemeko litakuja na mtalisikia. You are going to experience that hilo tetemeko, na linakuja kubadilisha. Priska Modhoni, listen to the word of God. Linakuja kubadilisha. Zawaria Mary James, linakuja kubadilisha. Kĩhuhũkanio kĩrĩa mũkũigua gĩoka mĩtũrĩre-inĩ yanyu, as from today, Gĩthingithia kĩrĩa ũkũigua gĩoka gĩa kwĩrwo nĩ warũgamio wĩra, ya kuambia umesimamisha kazi, ya boyfriend yako kukuambia sikutaki. Yeah, nataka nikuambie itakuja ikiwa na baraka, maana itakuja kuondoa jiwe ambalo limekuzuia katika mambo yote ambayo yamekuwa juu ya maisha yako. Tetemeko lilipokuja na likashuka, lilikuja na malaika na alikuja na ripoti njema, akatafuta mahali ambapo Yesu alikuwa amewekwa, na alipojua ni pale, akasimama, akaona amewekwa ndani ya pango, na ni pango ambalo lina jiwe mzito, hangeliweza kulivingirigisha akiwa ndani. Malaika mwenyewe akaenda. Sikia vile Biblia inasema, sema ya kwamba tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Malaika anayeshuka hakutani na brokers. Malaika anayeshuka hakutani na confusion. Malaika anayeshuka amekuja na lengo moja la kufungua mtu mmoja aliye hapa, kufungua mtu mmoja aliye hapa. Mwaka huu katika kanisa hii mutasikia harusi. Mwaka huu katika kanisa hii ni mũkũigua tũgĩthiĩ kũracia. Katika mwaka huu kuna mtu anasema anataka kuokoka, sababu mambo hayaendi vizuri. Wacha nikuombee ndugu yangu, nataka nikuombee Eliud Olenga. Eliud Olenga. Oh, I thank you Jesus because of your power and mercy. Bwana utukuzwe na uinuliwe. Rudia maombi haya nyuma yangu. Church, nataka muinue mikono, muitasidi. Muombee huu ndugu ambaye anataka kuokoka tunapoendelea na ibada. Eliud Olenga, intercede. Unajua vile tunafanya, unainua mikono yake, una intercede juu ya maisha yake, juu ya safari ya wokovu na juu ya kauli ambayo ameikata. Rudia nyuma yangu ndugu yangu Eliud Olenga, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako mimi Eliud Olenga, nikutubu, ninatubu dhambi zangu na nikukiri na kina kinywa changu. Ninakuomba Bwana, kutoka siku ya leo ufute jina langu kwenye kitabu cha dhambi na kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo ni kauli nimekata na si kwa msukumo ya kwamba nimeokoka. Kuanzia leo nitakufuata Mungu na nitatenda jinsi upendavyo. E Mungu, unisaidie. Nimeokoka na nimeamini. Sema amina. Baba mwema, mfalme wa mbingu na hata nchi, asanti sababu ya Eliud Olenga. Ni kauli amekata siku ya leo. Unajua kuteseka kwake na hofu iliyo ndani ya moyo wake, na sababu Baba ni wewe umenena na yeye ya kwamba siku ya leo akakiri na kinywa ya kwamba ameokoka. Ninamkabidhi mikononi mwako shida na matatizo ya kila aina ambayo amefuata katika maisha yake, tunayakataa, tunayakemea kwa nguvu za msalaba. Naomba Bwana, vile ambavyo amefanyika kiumbe kipya, maisha yake pia na mambo yake yote ukayafanya mapya, kusipe na waraana litakaomfuata, pasiwe na mambo itakaomfuata. Muondolee aibu za kila aina, mpe malaika watakatifu wanaoenda mbele na nyuma, kando na hata kando, Bwana, wakamuongoza katika shughuli zote. Baba, msaidie, umpe marafiki wapya kuanzia siku ya leo kuendelea mbele. In Jesus name tumeomba na hata kuamini, hebu tuseme amen. Nataka mkumbatie ndugu huyu, mkaribishe katika uwepo wa Bwana, mkaribisheni katika ufalme na mtabarikiwa. Mkaribisheni, mkaribisheni tunapoendelea na Injili katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana ndugu yangu katika wokovu. Maandiko inasema ya kwamba alishuka kutoka mbinguni akaja akalivirigisha lile jiwe akalikalia. Neno langu liko hapo sasa. Hebu imagine malaika alikuja akalitoa jiwe na akalikalia. Umekuwa Umefunikwa. Unapoombewa unapata mchumba siku mbili, siku ya tatu anakunyamazia. Uko hapa, kuna kajiwe huwa kanakufunika, kanatolewa, unaenda unaajiriwa kazi, after miezi miwili unafutwa. Ile kitu ulikuwa nayo, pesa ulikuwa umeokoa, unatumia kulipa nyumba, unatumia kukula, inaisha. Unaanza kutaabika mpaka unapigia mama yako Kenya na ndugu zako wako Kenya, unawaambia ya kwamba mimi nataka mnitumie msaada, maana nilikuja kazi lakini nimetesekea huku sana. Hiyo roho ndio nataka nikufundishe siku ya leo. Jiwe limekuwa likitisha kuondoka na kurudi. Maana wamama, hebu sikia hapa nisome kwanza, hebu tuanzie pale, hebu turudi kwanza mstari wa kwanza kidogo. Hata sabato ilipokwisha, ilipambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena na Maria yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Walikwenda kutazama kaburi katika mawazo yao wakiwa wamama, hata kana kwamba wangejaribu kusukuma jiwe, wangesukuma kidogo liwashinde. Kuna roho ambayo inajaribu kusukuma kidogo tu, umewekelewa mpaka mawe, jiwe ni kusukumwa kidogo. Jina la Bwana litukuzwe. Umejaribu kuwekelewa mikono, jiwe likatoka kidogo, lakini all of a sudden ile roho inakurudia tena. Nataka mtu ambaye anasema, "Pastor, naelewa venye unasema." Are you getting what I'm trying to say? Umekuwa ukifanya biashara inaenda vizuri kwa mwaka, inaenda vizuri kwa miezi, lakini ukifika to a certain place bado unaanza kukopa, badala biashara ikupe ndio inameza. Umejaribu kuwekea ndugu zako kazi, umejaribu kuwekea mama yako kazi, inaenda vizuri mpaka wanakupigia simu wanakuambia, "Gai, wewe uthiĩte wega." All of a sudden wananyamaza. Wewe unafikiri kazi inaendelea vizuri. Ile mara ya mwisho watakuuliza, ile mara ya mwisho utawauliza, watakwambia hata ni duka tunataka kufunga, maana shelf hazina kitu. Ulianza kamujengo kakaenda vizuri sana, kakasimama, ukapata pesa, ukaombewa, ukajenga kosi mbili, ukajenga kosi mbili. Kosi mbili ilipoisha, ukakosa pesa, ukafutwa kazi. Yaani kuna kiroho kimekuwa kikitisha tu, jiwe linaondolewa, kiroho kinarudi. Nataka nikwambie, Mungu ameona kuteseka kwako, na ndiposa neno linasema kukawa na tetemeko kubwa, na malaika katika lile tetemeko akashuka. Ndiposa ubadilike, ni lazima kuwe na tetemeko. Wakati ambapo walimweka Yesu na wakamsurubu katika msalaba, maandiko inasema ya kwamba because it was a new dawn, yani akufe na afufuke tena, kukawa na tetemeko. Wakati Elija alipokuwa anachukuliwa na malaika, kukawa na upepo, kukawa na tetemeko na moto ukashuka, ndiposa apelekwe into the next kingdom. Hiyo tetemeko sasa, hiyo tetemeko sasa ndiyo tunahitaji. Lazima kuwe na tetemeko katika hiyo ndoa yako, kuwe na tetemeko, mvurugane na mzee, na ndiposa akili yake itoke kwa yule kidoshodosho, na ndiposa ndoa yake isimame, ndoa yako isimame. Nataka nikuambie siku ya leo, kuna mtu ambaye tunanena kumhusu, si mtu ambaye ataweza kupita barabarani na kupatana na mabrokers awaambie msiende kwa huyo jamaa, vile ambavyo nabii mchanga alipotumwa, lakini nabii mkongwe akawa njiani akaleta spirit of confusion. Nataka nikwambie spirit of confusion ile ambayo imekuwa juu ya maisha yako, imekuwa juu ya familia yako, juu ya biashara zako, hiyo spirit of confusion, kuna tetemeko, na anayekuja na tetemeko anakuja kubadilisha maisha yako. Is it sinking? Anayekuja, oh my God, my Father, King of Glory, anayekuja na hilo tetemeko anakuja kubadilisha mawazo yako, Anakuja kubadilisha akili zako, anakuja kubadilisha mienendo yako, anakuja kubadilisha afya yako. Ni lazima kuwe na tetemeko, upitie therapy. Oh my God, ikuwe ni tetemeko ambalo lilikutetemesha likatetemesha mwili wako, lakini baada ya hilo tetemeko, a testimony, an angel atatoka katika hilo tetemeko, na kuna kitu ambacho, my God and my Father, lazima utakishuhudia. Hebu imagine malaika akakuja akatoa mawe alafu akakalia jiwe, na ndiposa wale maadui waliokuwa wamefunika kaburi wasijaribu kugusa hilo jiwe na kulirudisha mahali ambapo lilikuwa likafunika Yesu. Nataka nikwambie, walioenda kwa wachawi, walioenda kwa waganga, waliokuonea wivu, waliofunika nyota yako inafunuliwa, na baada ya hiyo nyota kufunuliwa, Mungu anakalia nyota hiyo, malaika atakalia hiyo nyota. Kwa hivyo watajaribu tena kwenda kwa Kalumanzira, walete tena, wafunike nyota ya ndoa yako, wafunike nyota ya watoto wako, wafunike nyota ya mambo unayofanya, wafunike nyota ya mzee, yafunike nyota ya mume wako, ya mke wako, ya ndugu zako, ya mama yako, ya biashara zako, ya waajiri wako. Hawataweza, maana kuna security. Baraka ambayo Bwana anakupa, anakupa na iwekewe security of an angel. Nikuulize, kwa nini malaika alikalia jiwe? Sababu alijua baada ya wamama kukuja na kupata ya kwamba jiwe limeondoshwa, wataenda wakitangaza. Unajua wamama ni wale watu wa kutangaza, wataenda wakitangaza, wataenda wakisema. Kwa hivyo wale wale wenye kufunika watarudi na wafunike tena, ndiposa wanaporudi ionekane kana kwamba ni uongo, halikuwa limetolewa. Sasa ameweka malaika, si mtu, si watchman, si askari. Malaika akakalia jiwe. Ni nani angedhubutu kukaribia? Who? Ni nani angekaribia hata akuwe nani kwenda kudhubutu kuguza hiyo jiwe, malaika akiwa amekalia? Ni nani angedhubutu kwenda kuchungulia mwili wa Yesu, malaika akiwa na haongei? Wewe umepata tu mtu ako na nguo za white na haongei na wewe, ametulia tu anakurusha jicho, utadhubutu? Hivyo ndivyo inafanyika katika ulimwengu wa kiroho juu ya maisha yako wewe unayenitazama, juu ya maisha yako wewe unayenisikiliza. Kuna malaika ambaye tulitangulia na yeye tulipokuwa tunavuka mwaka, tumeandamana na huyu malaika hata dakika hii tuko na huyo malaika, na kile ambacho amekifanya na kile ambacho anazidi kukifanya, atakupa baraka na atakalia hiyo baraka kuweka security because of you. Atakalia afya yenu, hakuna magonjwa yatakayodhubutu kubisha na kuingia katika maisha yenu. Atakalia lango la kwenu. Wote waliozika maroho ya pombe, wote waliozika maroho ya utasa, wote waliozika maroho ya kutoolewa, wote waliozika mapepo ya kutooa katika lango la kwenu, Roho Mtakatifu anachimbua. Hata sio pastor anachimbua, hata sio bishopu anatoa. Kuna tetemeko linashuka, litatetemeka, litazitatua, litazitoa mahali zimewekwa. Baada ya kuzitoa, malaika atakuwa security of that gate. Hakuna yeyote yule atakaye dhubutu tena kufanya mambo kama hayo tena. Na malaika akawa amekalia. Mungu atakupa mume na amkalie kichwa, kumuongoza katika hatua. Atakupa mtoto. Ulipata wa kwanza akakufa, haujifunguangi. Jiwe lote lililowekwa katika tumbo yako usishike mimba, sasa utashika mimba, na baada ya kushika mimba, oh my God, Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana ni naye atakayelisha huyo mtoto anapokuwa, anaponenda shule, anapofanya nini, ni yeye atakayekalia jiwe. This is the word today.
Ni yeye atakaye kalia jiwe, ni yeye atakaye mulisha, ni yeye atakaye muamuru. Kama vile malaika alikuwa anashuka na kuchimbua maji katika kisima, hivyo ndivyo inavyofanyika juu ya maisha yako. Nataka uanze kuona mambo na mtazamo wa kitofauti. Amen. Ni wangapi wanaelewa vile ninasema? If you are there na una understand na unasikia Roho wa Mungu anakunenea, niambie. Yohana 11 mstari wa 39. John chapter number, Yohana Takatifu 11. Fungua Yohana 11. Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 39. Pale ni malaika. Tuko kwa jiwe. Sitaki tutoke kwa jiwe. We are still kwa jiwe. Emily, tuko pale kwa jiwe. Hallelujah. Kuna mawe ukijaribu kuligonga halitoki. Umejaribu kulisukuma mpaka na pesa. Umejaribu mpaka kupeleka ndugu yako rehabilitation center. Umejaribu kusukuma hilo jiwe na pesa. Umejaribu mpaka kupatia boyfriend wako pesa asikuache. But it's all in vain. Unahitaji roho, unahitaji malaika. Unahitaji malaika. Tumejaribu sana. Kusema ukweli, wale watu tuko hapa, ni mara ngapi tumejaribu kufanikiwa? Ukisikia hapa kuna chama, watu wanatoa, wanagawa pesa kwa mwaka, unatoa. Mwisho wa mwaka unapata hizo pesa. After 3 days haziko. Ni watu wangapi mko hapa? Mmelipwa mishahara yenu. Si kana kwamba hautoi fungu la kumi, unatoa every month. Hata karibu utumie. Kabla ya kutumia hizo pesa, jambo la kwanza unafanya, mshahara ikiingia, unalipa tithe. Lakini umejaribu, akaunti yako haina kitu. Kizuizi kile ambacho kimesimama mbele yako kinakuzuia, kinakuzuia. Hilo jiwe linakuzuia kupata pesa na kuweka kwenye akaunti yako, lazima liondoke. Mwaka huu utasimama kwenye banki. Mwaka huu. Yaani una save pesa, una save pesa za project zinafika 100,000. All of a sudden kuna kuja jambo zinatumika zote, saa hii hata shilingi hauna. Sikiliza nikwambie, hilo jiwe ambalo linakuzuia kupita, linakuzuia kugonga, linakuzuia kuguza hatima yako, hilo jiwe ni lazima litoke. Hallelujah. Tukianza kusimulia ni watu wangapi? Ni watu wangapi hapa tukianza kusimulia? Kuna wakati nilifanya hivi, nimesave pesa, nimesema this is my year. Nimefikisha 400,000. Nataka kununua kaplot. Mama yangu akagonjeka. Mama yangu akagonjeka. Nikaanza kumpeleka hospitali, sijui Kiambu Hospital, St. Mulumba, huko Thika, Kiambu nakuja, ninaona hakuna kitu inafanyika. Naandikiwa bill, nalipa 50,000. Naomba transfer. Naambiwa kuna hospitali mzuri sana iko Thika, St. Mulumba. Wale watu wa Thika wanajua St. Mulumba. Ninaenda huko St. Mulumba. Ninaenda huko. Huko ninalipa 100. Naambiwa hapana, kuna referral, wacha tukupee referral Kenyatta. Naenda Kenyatta. Ndiposa apate kitanda, lazima utoe kitu kidogo. Anapata kitu kidogo. Nakwambia mahali ambapo pesa ziliishia, mahali ambapo pesa zangu ziliishia, hapo ndipo alikufa. Nashukuru Mungu maana nilikuwa nazo. Kama singekuwa ningeanza kuitana michango, harambee, nani atanisaidia? Baada ya hayo nikateseka sana. Yaani kuna roho, kuna jiwe linakuja. Wakati linangoja tu hilo jiwe.
Linangoja tu ukusanye kitita, linangoja tu usomeshe mtoto na pesa zako na nguvu zako zote. Mtoto unamsomesha kwa kujitolea, maana umeona ni mwerevu, na shetani anataka wale watoto werevu. Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Mahali amefika form 4, the first term anabeba mimba, na pesa zako zote, invest yako yote ulikuwa imeweka pale. Am I talking? Nataka nikufungue macho uone jiwe. Kumekuwa na jiwe, kumekuwa na kizuizi, kumekuwa na pazia. Unapata a good man who can marry you. Mnaenda mpaka kwenu. Mkifika kwenu, unamwambia huyu ni mama, huyu ni baba, huyu ni ndugu yangu, huyu ni dada yangu, huyu ni uncle, huyu ni auntie. Anafurahi sana. Mlikuwa na communication mzuri sana kabla ya kuenda kwenu. Punde tu alipoingia katika geti ya kwenu, maana mama yako alialika mpaka wamama wa kijiji, alialika mpaka wamama wa kumsaidia kupika. Mlipofika kwenu, kijana akaonekana huko, akasalimia kila mtu na mkono. Mlipotoka katika hiyo mlango, mpaka leo hamjawahi ongea tena. Kile kizuizi kimewekwa katika mlango ya kwenu, na si wa kwanza, umepeleka wa pili. Utakapopeleka watatu, nataka raundi hii uambie mama, ninakuja na mtu wa kunioa na sitaki ualike mtu yeyote yule. Usiite hata auntie, usiite hata uncle. Nataka nikupate mimi. Ni mimi nakuletea mtu wa kuniona. Hata sister zangu achana nao, hata ndugu zangu waweke kando. Nataka nikukute wewe na mama na baba. Nataka nikukute wewe na baba. Usitangaze, maana kuna watu waliweka kizuizi katika malango ya kwenu. Wakati wowote ambapo mnanuia kuolewa, wakati ambapo mnanuia kuoa, unapeleka msichana, unamuonyesha mama yako, unamuonyesha baba yako, unamuonyesha watu wa kijiji. Huyo msichana mkirudi Nairobi hamtawahi oana. Utapata kwenye mitandao, msichana mlikuwa muoane na yeye, mlikuwa mfunge ndoa, amefunga harusi, amefunga ndoa, hata wanaenda Ulaya. Wewe ni picha unaona kwenye mitandao. Harusi haikutangazwa, ilikuwa ya masiku machache, maana kuna roho ambayo ni jiwe iliwekwa kwa kwenu. Jiwe inamaanisha ya kwamba kuna roho ya kukauka, kuna roho you can't pursue. Kuna daraja iliwekwa, hautawahi vuka hiyo daraja. Iliwekwa hivyo, hautawahi. Wewe ni mrembo sana, very. Unajua niliwaambia nyinyi ni watu warembo. I go through your pictures. Mko warembo sana. Unapata wale ambao mlisema hawataolewa wanafunga ndoa mbele yenu. Yule mlisema ni mlevi hataoa, aliacha ulevi na akaoa. Your brother ni muombaji, lakini alikaa kana kwamba ni mjinga. Aikaraga akirĩtio. Aikaraga akirĩtio. Your brother anakaa tu amenyamaza. Naangalia tu wasichana, mpaka wasichana, mpaka mama yako wanachora na wasichana. Tembea huku kwetu, alafu sisi tutoke tuone kama huyu kijana wangu atakuongelesha kitu. Hakuna kitu unaongea. Amewekelewa mikono mpaka na wachungaji. Mara hii tunahitaji malaika atakaye ondoa jiwe. Maana wewe hauwezi ukajiondolea hiyo jiwe, maana haujui limewekwa wapi. Haujui hiyo jiwe imewekwa wapi. Unapata your brother anafikisha 70 years, your sister anafikisha 80 years, anazikwa bila mtoto. Susan Ngonyo, God bless you. Huyo ndiye alinisimamia ndoa yangu. God bless you ukiwa kule Qatar. Huyo ndiye alisimamia ndoa yangu. God bless you. Nashukuru Mungu sababu ya maisha yako. A certain spirit, a certain spirit ambayo inasimama. Hebu sikia nikwambie, soma hapa tusome na wewe. Soma hapa tusome na wewe. Na mutigacoke kuona maundu mothe menomo. Niliwaambia hivyo, nimewakanya. Pillar of Heart, Worldwide Church. Those people who we fellowship together. Na wale mtu Mungu ataleta wa join nyuma hii. Sitaki mrudi kuona mambo yakiwa ya ukawaida. Nimepokea a lot of testimonies. Watu wakisimulia, pastor sijui Mama yangu aliambiwa ni lazima atoe ng'ombe worth 70,000 tutafunguliwa. Hatukufunguliwa. Hamjafungwa na ng'ombe, hamjafungwa na kondoo wala mbuzi. Jiwe linahitaji malaika. Na nilikwambia mwaka huu umeinvest katika mambo mingi sana, haujawahi pata mishahara, haujapata malipo. Invest in the kingdom of God. Invest in the kingdom of God. Mwaka huu fanyia Mungu kazi. Mwaka huu invest in the kingdom. My brother, my sister, hili jiwe litatoka. Tumepata ya kwamba kitengo cha kwanza mahali nimemalizia, malaika akakuja akakalia jiwe. Ina maana gani? Hakuna mtu wa aina gani, hakuna mtu yeyote angeweza kushika lile jiwe na kuirudisha. Baraka ambayo utaipata, it is a permanent blessing. Waweroruse, it is a permanent marriage. It is a permanent solution. Hebu sikiliza, maandiko inasema katika mstari wa 39 katika Yohana 11, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana. Hamuelewi. Kuna watu watanugunika sana wakati jiwe inakuja kuondolewa. Kuna watu watanugunika wakati utaolewa. Kuna watu watanugunika wakati utaoa. Kuna watu watanugunika wakati utashika mimba. Kuna watu watanugunika wakati utakuja Kenya kuleta kijana anayekuoa. Watanugunika. Mapepo zingine zililala kitambo zitainuka. Mbali ninaomba usije ukapa hizi mapepo masikio, maana ni malaika anafanya mambo haya. Ni malaika anayefanya mambo haya. Imagine brother, hey, Holy Spirit, Holy Spirit of the Lord, Holy Spirit of the Lord, help me, guide me, guide me on the way I am going to deposit this word kwa hawa wapendwa. Nisaidie Roho Mtakatifu vile ambavyo nitaweka neno hili ndani ya watu hawa. Tuko na watu wengi sana wako na roho ya Martha. They pretend to be your brothers and sisters, lakini ni wao wanaoharibu dili zako zote zile unapanga. Na ndiposa nikakwambia mwaka huu invest in the kingdom of God. Kuongea kwingi, invest in the kingdom. Ndoto zako, invest in the kingdom. Tiga gutinda mukihuranira video call na mundu mugiceneneka ndeto nyingi. Maritha mko na yeye. Hebu imagine Yesu ambaye ana nguvu and authority, ana funguo ya kuteremuka kuzimu, kunyoroshana vita na kukuja na funguo na apatie Petro. Amekuja na ufufuo, amekuja na nguvu, na ameamrisha wale watu walikuwa around, amewaamurisha kaambia toeni jiwe. Hata sio neighbors wanasema, hata sio girlfriend ya Lazarus anasema, ni dada yake waliotoka katika tumbo moja, ambaye isipokuwa ni Lazaro hawangejua Yesu. Maana ndio Maritha walikuwa rafiki na Yesu, lakini aliyefuatilia sana urafiki ukadumu, urafiki ukasimama, ndugu zao na dada zake wakakuwa karibu na Yesu, akakuwa anatembea kwao sana sana, na kuambia ni mtu mmoja anaitwa Lazaro, huyu ambaye amekufa. Martha, hauwezi ukaingia katikati ya urafiki wa Lazaro na Yesu. Kile kitendo ambacho Mungu amenuia kutenda, vile ambavyo malaika atatumwa kukamilisha juu ya familia yenu, hata kama ni mama yako, hata kama ni bibi yako, bwana yako, watoto wako, mchungaji wako, askofu wako, vile ambavyo amenuia kutenda, hakuna atakayemzuia. Nilikumbilia kuhusu household enemies one day, I remember.
Chini ya mti huu. Wakati Lazaro ako hai, oh my brother, wakati ako na pesa, wakati uko na pesa, let me talk here. Wakati uko na pesa, mwisho wa mwezi tarehe 30, wakati unatuma pesa nyumbani. Ah, my sister, hi. Uko poa? Niliona Biden, mliapisha Biden. Oh, glory be to God. Tumekuwa tukiwaombea sana muapishe Biden na muapishe vizuri. Unaendeleaje na kazi? Kwa sawa. Oh. Ah, sawa sawa. Mama amenituma, alikuwa anasema hatujalipa nyumba, alafu ng'ombe ilikufa, alafu anataka kuleta punda, alafu alikuwa anasema hata kama unaweza kupata extra money, umwekee kuku. Ngoja wasikie kwa mitandao na kwa gazeti. Wale wote hawana makaratasi Ulaya wanarudishwa nyumbani. Hapo ndipo wanavyosema vile ambavyo Martha alisema when a miracle was about to happen, ya kwamba Martha akasema yeye mwenyewe kwa kinywa chake, Yesu ananuka. My question is, hakuna mahali Yesu alikuwa ameruza anauliza kama ananuka. Let me tell you the reason why I am telling you to invest in the kingdom ni sababu wakati ambapo Yesu atasimama mbele ya shida zako, hatasikia harufu ya shida zako. Can I go further? Can I go further? Wakati atasimama mbele ya maisha yako akiwa na makusudi ya kuondoa jiwe, hataambiwe unanuka, hataambiwe umekunia ndani ya hapo umewekwa, yeye anasimama hapo kugongwa na harufu. Bali marafiki wanafiki wanajipea shughuli na ni lazima waondoke, maana aliyeshuka kuondoa jiwe hawezi akarudi na akakuacha jinsi ulivyo. Mwaka huu malaika atakayeshuka juu yako, tuliyepewa tarehe 1 mwaka huu saa 6 tukivuka mwaka, huyo huyo malaika ndiye huyu ambaye tuliye naye, na nimekwambia ya kwamba sababu malaika tulipewa na akachiliwa, ile kazi alitumwa kuifanya juu ya maisha yako, hata kana kwamba atakupata umefungwa, atakupata ukiwa kiete, atakupata ukiwa umelemewa, hakuna any blockage itakayomzuia kutenda kile ambacho Bwana amemtuma na akakifanye. Can somebody say amen? Martha akasema ananuka. Ni watu wengi sana wataongea mambo yako. Kuna wengi watasema unaolewa na kijana mdogo, wewe ni mzee. Funga masikio yako. Malaika ametumana, amekuletea mume atakaye kufaa, amekuletea mke atakaye kufaa, amekuletea baraka ambazo zinakufaa, amekuletea daraja ambalo linakufaa. Ninatangaza hivi, kizuizi chote na jiwe yote na wale wote ambao wamesimama mbele zako kuzuia jiwe lisiondolewe, ninaomba Bwana akawashughulikia, maana ni lazima malaika atimize kile ambacho ametumwa kukitimiza. Nyambura Waigwe, malaika ametumwa kukitimiza, lazima akitimie. Ametumana upate mtoto, utapata. Ametumana upate visa, utapata. Ametumana upate makaratasi mpaka ya kuishi Uarabuni, wacha sasa Marekani na kule kwingine. Ametuma utumane makaratasi ya kuishi Dubai kama kwenu, utapata. Ya kuishi Saudi Arabia kama kwenu, utapata. Maana jiwe likiondoka, ofisi zote utaziingia. Ah, rimayanda baboshe. Hallelujah. The meaning ya jiwe kuondolewa, it is a new chapter in your life. I can see new chapters. I can feel new chapters. I can smell them. There is a new chapter. There is a new chapter in Jesus' mighty name. Sema ya kwamba Yesu akasema liondolee jiwe. Martha dada yake yule Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa Maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikwambii ya kwamba mimi sikukwambia ya kwamba, mpaka Yesu anaanza kumwambia huyu. Sasa wewe umeleta ile eheria ngi nyama-inĩ. In other words, Yesu akamwambia Martha, eheria ngi nyama-inĩ. Hata mimi hiyo ndio hata nafikiri hata nitafungia hiyo injili hapa. Mwaka huu yeyote ambaye anakuwa blockage wakati malaika anatimiza, amen, yule ambaye anajaribu kuleta corruption, yule yote ambaye anajaribu kuleta corruption wakati unainuliwa, analeta corruption wakati jiwe linaondolewa. Hebu mwambie kwa lugha ya Kikwenyu, ondoa inzi kwenye nyama. Mwambie kutumia lugha ya kwetu. Ya kwetu ni kusema heria ngi nyama. Mwambie tumia lugha ya kwenu. Unajua wakati watu wanakula nyama, inzi nakuja tu na mshene yake, inzi anakuja tu, anakuja kutoa sauti kwa nyama, yani kuharibu ile karama, kuharibu ile kula nyama. Mwambie, simwambie tu na sauti, kai muretigira kwira, kai muretigira kwira andu aya uguo, kai o maretigira makiuga ni muranunga. Kwani wao wanaogopa kusema mnanuka? Si useme kwa sauti, eheria ngi nyama-inĩ. Ũguo nĩguo Jesu endaga kwĩra mũndũ ũyũ, nũ ũgwĩtire haha? Mwaka huu tunashona vitenge, heria ngi nyama-inĩ, ondoa inzi kwenye nyama, ondoa. Martha, ondoka, hii sio kazi yako. Kashi kashi, wakajishika mapua wakaondoka. I'm very happy because of this God. Wakati ambapo tutaambiwa tumefilisika, atasimama na sisi. Wakati tutaambiwa tosisiaraga, atasimama na sisi. Wakati kunaambiwa ya kwamba matihikaga, ako na sisi. Wakati watasema tutarudi tukiwa maiti, tutakufa Ulaya, atakuwa na sisi. Kile kitu kinanifurahisha, Yesu hasikilizangi bargain. Ile kitu amekuja kutimia aliifanya. Hebu tuone kama alitii Martha ama alifuata ile kitu alikuwa amekuja kufanya. Maandiko inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi sikwambia kwamba maiti, sikwambia kwamba mimi nachukia vitu ambavyo vinarukaruka, mimi sipendi hata kidogo. Maandiko yanasema Yesu akamwambia, sikwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Natangaza juu ya maisha yako, hilo jiwe ambalo limeishi kukufunga, limeishi kusimama mbele yako, hilo jiwe na likaondolewa in Jesus mighty name. Na jiwe basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikiza. 42 Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu na wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Jiwe linapoondolewa, nimefunga Biblia. Jiwe linapoondolewa, mahali ulikuwa umelala kimawazo, mahali ulikuwa umelala kiroho, mahali ulikuwa umelala biashara, ni sauti tu moja inakuita na inaitana siku ya leo ya kwamba Ketiambura, toka mahali umelala. Nyambura Waigwe, toka mahali umelala. Mbeleni ungeitwa haungesikia, maana kulikuwa na jiwe. Ungeitwa na your boyfriend muoane, haungesikia, kulikuwa na jiwe. Ungeitwa na opportunity ya biashara, haungesikia, kulikuwa na jiwe. Kwa nini Yesu alisema jiwe liondolewe ndiposa aitane? Si angeitana hata jiwe likiwa, lakini Lazaro hangesikia. Ni lazima jiwe liondoke upate mume wako, utasikia sauti yako.
Upate mke wako, utasikia sauti yako. Usikie visa ikikuita, utasikia sauti yako. Usikie makaratasi ya kuishi Ulaya ikikuita, utasikia. Usikie shamba likikuita, utanunua. Usikie gari likiitana, utanunua. Utaanza kusikia mambo ambayo mbeleni haungeyasikia hata kana kwamba ungeitwa. Natangaza siku ya leo, masikio yenu sasa yakaanze kusikia sauti zinapoitana, sauti zinapoitana, maana kizuizi kimekwisha ondolewa. Baba, ninakushukuru kwa wema na utukufu wako. Asante kwa neno lako umetupa siku ya leo. Ninakuinua Mfalme, wewe uliyeniachilia. Nasema ni asante. Bariki wapendwa hawa wanaposikia neno lako. Baba, tufungulie milango. Mungu ukuwe pamoja nasi, tuangazie katika kila hali, tuangazie katika kila njia. Ninaomba Baba, mawe yote na pazia zote za kila aina ambazo zilikuwa zimesimama mbele ya watu hawa, mbele ya maisha yao, Baba ukaziondoa, Baba ukaziondoa, Baba ukaziondoa, Baba ukaziondoa, Baba ukaziondoa, Baba ukaziondoa, pazia za kila aina ukaziondoa, mawe ya kila aina ukayaondoa. Ninaomba maisha ya watu hawa Baba ikabadilika, na malaika aliyekalia jiwe kwamba haitawahi rudishwa tena, akakalia jiwe, akakalia jiwe, akakalia jiwe, jiwe lao akakalia, pasiwe na hata mmoja atakaporudi katika kifungo tena, pasiwe na hata mmoja atakayerudi katika machozi, atakayerudi katika kilio. Malaika mlinzi, tuongoze kwa kila hali na kwa kila jambo. Asante kwa Roho yako Mtakatifu, sababu umetunenea, si kwa kujua Bwana, ila tu ni kwa kutumiwa na wewe. Bariki wapendwa hawa, uwainue. Neno hilo likawafanyia kazi, pia nami likanifanyia kazi. Mawe yote yanayoweza kuwa yanazuia huduma yangu, yanayoweza kuwa yanazuilia kuendelea kwangu, kuendelea kimataifa, vile ambavyo umenipangia Baba, pia nami ukaniondolee. Mwaka huu natangaza ya kwamba tutafika kwenye hatungefika, maana mbeleni hatungesikia sauti. Kuna watu hapo wametamani kwenda Marekani, hawangesikia sauti ya Marekani ikiitana, hawangesikia sauti ya Ujerumani ikiitana, hawangesikia sauti ya kurudi Kenya ikiitana. Lakini sasa watasikia, watasikia mpaka watoto wanalia, maana watabeba mimba. Watasikia nyumba zinaitana, maana watapata, watanunua, watajenga. In Jesus mighty name tumeomba na kuamini. Hebu tuseme amina kwa sauti kubwa. Hallelujah. God bless you.